Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi wanavyoiongoza Tanzania. Hivi siku chache zilizopita tulisikia kupitia vyombo vya habari, sisi ambao tuko huku kwa upande wa Zanzibar, takriban vyama 13 ama 14 mlikutana kule jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili juu ya suala hili linalotajwa tajwa kwamba huenda kuna baadhi ya vyama vinataka kufanya maandamano. Mngetueleza kidogo sisi ambao tuko Unguja huku, mambo tuliyasikia juu juu kupitia mitandao ya kijamii. Kuna ambaye katika nyinyi alishiriki katika mkutano huo na ulikuwa hasa mambo yalikuwa yanahusiana na, hebu tupeni kidogo tuelewe na sisi tujue tunakaa vipi, sijui tukasikia kumeanguka kitu hujui ukimbilie wapi. Naam.
Mimi niseme tu Chama cha Demokrasia Makini na sisi pia tulishiriki miongoni mwa vile vyama 13 ambao tulizungumza katika press Dar es Salaam.
Ndio.
Na ule umoja wa vyama ni umoja ambao hauko rasmi. Kwanza lazima watu wajue, kwa sababu kuna baadhi ya vyama walishauti kwa nini msajili wa vyama ameviachia vile vyama vimeungana katika kutoa ile tamko. Mimi niseme tu kwamba umoja ule wa vyama umoja ambao hauko rasmi na upo kwa minajili ya kuhakikisha kwamba ile keki ya taifa tunashirikiana nayo, na mtu yote yule anayechezea keki ya taifa hatuko pamoja na yeye, kwa sababu hata kama vyama vya siasa, hata kama mko madarakani, sio vizuri kuona wenzenu wanapotosha na nyinyi mkakaa kimya.
Ndio.
Na ndio maana sisi kama vyama tulishirikiana, tukakaa kikao cha siku mbili, tukajadiliana. Baada ya makubaliano, na ndipo tukaamua kufanya ile press. Na ukweli ni kwamba kitu kikubwa kilikuwa ni tamko la Bwana Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, baada tu pale alipotangaza watafanya maandamano Tanzania nzima, maandamano ambayo hatukuwa na kikomo Tanzania nzima, yataanza katika mkoa wa Dar es Salaam na kufuatilia na mikoa mingine. Ukizungumza kitu Tanzania nzima, yawezekana mpaka Zanzibar tayari ratiba ipo. Na ndio maana sisi kama wadau wa siasa, na mimi nikiwa kama Mzanzibari nilitoka Zanzibar, tunayajua yale maumivu ya maandamano, kwa sababu Zanzibar hapa na sisi wakati ule chama cha wananchi CUF walikuwa na wao wana tabia kama hizo za maandamano. Watu wanawashawishi wananchi kuingia katika maandamano, lakini athari zake sasa ya hayo maandamano, kwanza tunaharibu miundombinu, barabara, watu wanachoma moto magari, wanachoma moto maofisi, na mwisho wa siku serikali sasa na wao wanatakiwa wajidefendi. Wakujidefendi kwao wanatumia jeshi la polisi, wanatumia vikosi ambavyo vinalinda amani ya nchi. Nguvu zile zikitumika, matokeo yake ataingia aliyokuwemo na asiyekuwemo. Na ndio maana ukaona kuna baadhi ya watu wako mayatima, kuna baadhi ya watu sasa hivi ni wajane, na yote haya yametokana na maandamano. Kuna watu wamekimbia nchi. Zanzibar imekimbiwa. Zanzibar kwa mara ya kwanza tukazalisha wakimbizi, na kitu hicho ambacho Zanzibar kilikuwa hakuna, kimetokea hicho kwa sababu ya hayo maandamano. Na ndio maana nikiwa kama katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini na waasa na kuwasihi wa Tanzania tusiunge mkono dhamira ambayo chama cha Chadema wanayo. Kila mmoja ana taswira yake, pamoja na kwamba katiba imeruhusu maandamano na maandamano ni haki ya kikatiba, lakini sio kila haki ni lazima uifanyie kazi. Na ndio maana tukasema bado kuna ile loophole ya kukaa ya majadiliano. Bahati nzuri Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko tayari kusikiliza wakati wote chama chochote. Bahati nzuri Chadema wao wapo katika mazungumzo yao wao na CCM. Sasa na ndio maana tunasema kwa nini wasitumie nafasi hiyo kurudi katika mazungumzo yao kama kuna kitu ambacho wanakiona wao kimekwenda ndivyo sivyo. Ni jambo dogo tu, rudini kwenye mazungumzo yenu mkajadiliane, hafu mkubaliane baada ya kutokukubaliana, kwa sababu kwa vyote vile kuna upinzani wa kushindana, lakini ifike siku turudi katika zile 4R za Mama Samia. Kuna baadhi ya mambo na maana lazima uridhie mwenzako akitaka, basi wewe uridhie, pamoja na kwamba unaona swala hili ni gumu, lakini unatakiwa uridhie. Kwa hivyo Hoja kubwa ya Chadema ni kwamba ile miswada ambayo imesomwa kwa mara ya kwanza bungeni hawaitaki, na wao wanasema kwamba hoja bunge, kamati ya bunge haijasikiliza, na bahati mbaya wakatuingiza vyama vimetoa maoni, lakini maoni hayakusikilizwa. Kumbe kitu ambacho sio kweli. Na mimi niwaambie tu Watanzania na Wazanzibari kwamba si kweli kusema kwamba maoni ya wadau hayajasikilizwa. Mimi niseme forum hiyo imetolewa, na ndio maana ukaona kamati ya bunge ya kudumu ilikuwepo Dodoma, na kuna baadhi ya vyama na wadau, watu wa dini, taasisi wamekwenda kutoa maoni yao. Sasa ni jukumu la kamati kuchakata na baadaye kupeleka bungeni ili wananchi sasa wasubiri ni nini kitakachotoka bungeni. Na vile vile bunge na wao wakishakaa kuunda hizo sheria ili zifanye kazi, lazima zipelekwe kwa rais na rais akisaini. Sasa hapo sasa ndipo tutapokaa tuseme kwamba maoni yetu hajasikilizwa. Lakini pia niseme si kwamba kila maoni yatasikilizwa. Ujue kwamba kuna watu tofauti tofauti wameenda kutoa maoni yao. Kwa hivyo si kama chama X ndio mwenye haki ya kwamba maoni yake lazima yasikilizwe. Hata sisi Demokrasia Makini tumetoa maoni. Tumetoa maoni kwenye bunge, kwenye kamati ile ya Mama Samia kikosi kazi. Tumetoa maoni hata katika hizo kamati ya hiyo miswada. Sasa si kama kila maoni yetu lazima yasikilizwe. Kuna baadhi yanasikilizwa, kuna baadhi yataachwa kutokana na uzito wa Tanzania ambayo tunakwenda nayo. Kwa hivyo mimi niwaombe tu wa Tanzania wote, lazima tukatae maandamano, kwa sababu hakuna maandamano ambayo yanafanyika yakawa yana dhamira njema mwisho wake, kwa sababu unaposhawishi vijana, unapofanya maandamano kuingia mitaani, kwanza watafanya uharibifu. Kuna wengine akili zao zinawatuma wakaibe, kuna wengine akili zao zinawatuma wakaharibu miundombinu, kitu ambacho hatukitarajii. Sasa hivi serikali inatengeneza miundombinu ya barabara. Hasa leo na kesho unapochukua vijana ambao kila mmoja na uhimko wake. Kuna wengine wanatumwa na mabangi, wengine wake ili aende katika maandamano avute bangi kwanza. Sasa akili anayoifanya akili sio ya kwake ile. Atachukua mapira, atachoma barabara, ataharibu miundombinu, nini mwisho wake. Lakini pia tutizame, kuna baadhi ya wananchi wao kipato chao ni lazima watoke asubuhi aidha kwenda sokoni kufanya biashara. Hasa unapofanya maandamano, tena maandamano ambayo hayana kikomo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba yule anayekwenda kufanya biashara kujitafutia riziki kwa siku, ile nafasi hatoipata.
Tumpe Mheshimiwa Hamadi naye chama chake.